Naomba niwatangazie utaratibu mpya wa msikiti wetu sasa katika Ijumaa nne zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan kwa muda usiopungua dakika 20 hadi 30, na tunaanza sasa. Tutakuwa tunafungua mlango wa maswali na majibu kuhusiana na masala mbalimbali kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nyinyi mtauliza, lakini na sisi pia tumewaandalia maswali kama chemsha bongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au yanayohusiana na masala ya funga, na wale watakaopatia tumewaandalia zawadi ndogo. Kwa wale ambao hawana haraka, naomba tuanze na zoezi hili. Tukimaliza ili zoezi, tutarekodi tangazo moja la mashindano ya Qur'an kwa pamoja. Kila mtu ana jambo lake. Simba na Yanga wana jambo lao, inaitwa dabi, wa maadraka madabi, na wanafanyia Zanzibar. Na watu wa Qur'ani tuna mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yatakayofanyika tarehe 1 mwezi wa 3 mwezi ujao tu, baada ya siku 9 mwaka huu 2026. Simba na Yanga mnaingia kwa fedha, mashindano ya Qur'ani mnaingia bure. Simba na Yanga mnaingia, presha inapanda, presha inashuka, na mkitoka mnatoka na matusi na hasira na stresi kwa wale watakaopigwa 3-0. Lakini mashindano ya Qur'ani unaingia bure, unatoka na thawabu kede kede. Sasa wale waliozoea kwenda sana viwanjani kwa ajili ya mpira, pesa anatoa yeye. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anakwambia iwe mvua iwe jua, hapa lazima kieleweke, hatoki mtu, na mtu anafutulia uwanjani, na mtu kafunga, katoa pesa yake, presha anapata yeye, kupigwa kapigwa yeye, katoka pale na mastress, utadhani kafiwa na mzazi wake, kisa na mkasa timu yake imefungwa, refa hakufanya fair, refa kawabeba. Watu wa Qur'ani hatuna mambo hayo. Allah atakuja kukuuliza, mbona wanapokuwa Simba na Yanga unaenda, lakini jambo la Qur'ani wewe aka cha usingizi, utaenda kujibu. Nafungua mlango wa maswali. Tunahitaji maswali matatu mpaka matano. Kama kuna jambo lolote linakutatiza katika masuala ya funga na mwezi kwa ujumla, karibu upewe maiki. Lakini wakati huo katibu wangu msaidizi ananiletea tende hapa, mimi nitauliza maswali. Sehemu ya elimu hiyo tutafanya kila Ijumaa kwa muda wa mwezi mzima wa Ramadhani. Wenye maswali sogea maiki hapa. Naam, karibu, njoo uulize. Sheikh Aziz. Njoo maiki hapa Sheikh. Leta maiki hapa Sheikh. Weka maiki hapa, washa nani? Sheikh Aziz huyu hapa ana swali.
Sheikh, hili swali liliulizwa tulipokuwa na Sheikh Abdul Qadir hapa last week, naona nililipenda sana. Imamu wetu pia wa Sokota pale aliuliza hili swali, Sheikh akalifafanua ni kidogo, nilipenda watu wengi tuelewe, na mimi mwenyewe nilielewe kwa zaidi, kwa uzuri zaidi. Aliuliza ilithibiti wapi makumi matatu ya Ramadhani, tunasema kumi la rehema na kumi la maghfira na kumi la kuachia huru na moto. Ilithibiti wapi? Sawa.
Haya, Sheikh Azizi wakati anasema swali hili kaulizwa shekhe wetu mwalimu wetu Sheikh Abdul Qadir, nilikuwa nishamwandalia jibu la kimjini mjini. Swali kashalijibu shekhe letu. Watu wa Kenya wanasema shekhe letu, Tanzania ukisema shekhe letu unaonekana kama umemvunjia adabu shekhe, si ndio? Vipi tena mimi nilijibu? Lakini uzuri ni kwamba kalifafanua swali lake kwamba tunaomba utupe ufafanuzi kwa sababu leo watu wako wengi wapate kufaidika, na sio kwamba hajaridhika na jibu la shekhe, si ndio bwana?
Swali hapa liko hivi, Sheikh Aziz anauliza, kuna imamu alichallenge wiki iliyopita. Tunasikia sana baadhi ya mashekhe wakisema mwezi mtukufu wa Ramadhan umegawanyika katika makumi makuu matatu. Kuna kumi la rahma, kumi la kwanza ni la rahma, kumi la pili la maghfira, la msamaha, na kumi la tatu ni kumi la itqun minan nar, kumi la kuachwa huru na moto. Sasa swali limekuja hili jambo kwamba kuna kumi la rahma, kuna kumi la msamaha na kuna kumi la kuachwa huru na moto. Hili limethibiti wapi? Jawabu, wanawachuoni wa hadithi, mafundi na mabingwa katika fani ya hadithi, wanasema hakuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema mwanzo wake ni rahma na katikati yake ni maghfira, msamaha, na mwisho wake ni itqun minan nari, kuachwa huru na moto. Hadithi hii ni dhaifu, haikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisanad, kimapokezi, kisilsila na kisanad kwa ujumla. Lakini hadithi hii kuonyesha kwamba ni hadithi dhaifu, inapingana na hadithi ambayo ni sahihi zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo huyo katika Sahihu Tirmidhi na Sahihu ya Ibni Majah anatuambia walillahi utaqau minan nari wadhalika fi kulli laila, na Allah huwaacha huru na moto waja wake kila usiku. Waislamu mmenielewa? Nafafanua, alielewa hapa ndo wa kwanza kupata zawadi. Hadithi iliyozoeleka miaka nenda miaka rudi inasema kumi la kwanza ni la rahma, kumi la pili ni la msamaha, na kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto. Tunaambiwa maneno haya ni ya Mtume. Wanawachuoni wa hadithi wameikataa hadithi hii, kisha wakatuletea hadithi sahihi ya Bwana Mtume inayosema Allah kila usiku unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan huwaacha huru na moto waja wake. Swali sasa, pana mgongano baina hadithi hizi mbili? Hakuna mgongano? Pana mgongano? Aje mtu atuambie wapi pana mgongano. Mtoto mmoja wa mjini aje hapa, njoo. Na kuwa mtoto wa mjini ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazaliwa mjini. Ukienda pale Makka, msikiti mkuu wa Makka, sasa hivi kuna gorofa mbili opposite na msikiti wa Makka pamewekwa maktaba ya vitabu, ndio nyumba aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliozaliwa kijijini mtanisamee, kuzaliwa mjini ni sunna. Mwaga sera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea na huku Sheikh akusikie. Naam, zote zishike hizo.
Hapa kwenye hili jambo mgongano ulipo kwenye hiyo hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kila usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah anawaweka waja wake mbali na moto, lakini kwenye yale maneno ambayo ni maarufu ambayo sio sahihi inasema ni kumi lile la mwisho ndio waja huwa wanawekwa mbali na moto.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo mgongano ulipo.
Takbir.
Allah.
Mtoto wa mjini huyu. Shamza mpatie tende yake kilo 1 akafuturie. Waislamu mmenielewa? Hadithi hii ambayo wanawachuoni Sheikh Azizi wameikataa, wanakuambia kumi la kwanza kumi la rahma. Sawa eh? Ina maana kwenye kumi la kwanza hatusamehewi na hatutoachwa huru na moto. Alafu kumi la kwanza likipita linakuja kumi la pili, ndo kumi la msamaha. Ina maana kumi la pili rahma hatutopata tena. Alafu kumi la tatu ndo kubwa zaidi, ni kumi la kuachwa huru na moto, yani sio tena kumi la kupata msamaha wala kumi la kupata rahma za Allah. Hadithi hii wanawachuoni wa hadithi wabobezi wenye fani ya jambo la hadithi Wamesema hadithi haikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku ya rahma, masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku ya msamaha, na masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku ya kuachwa huru na moto. Na ndio maana Bwana Mtume anasema usiku ukiingia tu, jua likizama, imamu anaadhini, watu wanakula tende zao, wanafuturu. Allah anawaambia malaika, majina haya yafuteni katika faili la watu wa motoni, nimewaacha huru na moto. Zoezi hili ni la 10 maalum au la kila siku kwa mujibu wa hadithi sahihi? Kila siku. Kwa hiyo mwanzo wake ni rahma, katikati yake ni maghfira, msamaha, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Sio maneno yangu, wana wachuoni maimamu wakubwa wamesema maneno haya kuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukisema hivyo tusameheane, msije kusema jamaa wanapinga hadithi za Mtume. Anaipinga maneno ya Mtume kashakufuru. Tunasema wenye kujua zaidi yetu, maimamu wakubwa wamesema si maneno ya Mtume. Kwa mfano, katika Idi ya kuchinja kuna hadithi imetungwa, ndugu zangu, sikilizeni sasa hapa nakuulizeni watoto wa mjini. Hadithi inasema Bilal alikosa uwezo wa kununua mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe Idi ya kuchinja, akajiongeza akanunua jogoo, akachinja jogoo siku ya Idi ya kuchinja. Akaenda kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, umetuambia sheria inasema wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni wanne: mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Mie pangu pakavu tia mchuzi, nimekosa uwezo, nimechinja jogoo, unasemaje? Mtume akacheka. Eti Mtume akacheka akasema, ama hakika mpiga adhana kamchinja mpiga adhana mwenzake. Wanawachuoni wa hadithi wanasema maneno haya hayakuthibiti kwa Mtume, maneno haya rawahu wauza jogoo. Wameona Idi ya kuchinja jogoo hawatoki, wakachomekea hadithi ya Bilali. Kwa hiyo hizi ziko nyingi. Tumefahamiana Waislamu? Swali la pili, wakati wa Sheikh Hamza apange maswali yake. Swali la pili, sisi tuwaulize mangapi? Watu tuwaruhusu waulize mangapi? Wa matatu, matano. Huyo la kwanza hilo. Sasa wewe sogea hapo, Sheikh wangu anajiandaa. Huyu alinyanyua kabla yako. Nyinyi mtauliza watu watano, najua mna mambo mengi, alafu sisi tutauliza ya kwetu. Sheikh, geukia maiki. Mshushie kidogo.
Mimi nataka kujua muda wa futari. Nimekuwa na bahati mbaya, wenzetu wa Kristo wao wanashinda njaa, lakini wanadai wamefunga. Sasa kwa jana mimi nimesikitika, ilipofika saa 12 pale Sudani kuna mama ana daftari. Ilipofika saa 12 Wakristo wakaja wanasema na wao wanafuturu, na Waislamu wakaanza kufuturu. Sasa nitaka nijue muda rasmi, 12 kamili wakafunga msafara.
12 kamili Waislamu wakaunga msafara. Haya.
Nitaka nijue muda rasmi wa kufuturu, wajue.
Asante.
Moja. La pili, wametoa adhana, Muislamu kakimbia kachukua sigara, akaanza na futari sigara, sababu yake ikoje?
Ndio. Asante. Maswali mawili haya. Swali la kwanza, waeleze Waislamu muda sahihi wa kufuturu, kufungua kinywa. Qur'ani tukufu imekwisha weka wazi, Suratul Baqara aya takriban 186 au 87, na shekhe ametusomea. Qur'ani inasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Na endeleeni kula, endeleeni kunywa mpaka uwabainikie uweupe wa alfajiri kutokana na weusi wa usiku. Tumefahamiana eh? Wakati gani mtu anapaswa afuturu? Alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Usiku ukiondoka kupitia huku, mchana ukiingia kutokea huku, na usiku ukaondoka kutokea huku, huo ndio muda sahihi wa kufungulia mfungaji. Anakusudia nini? Anakusudia jua litakapozama tu. Tumefahamiana? Jua Likizama tu. Qur'ani na Sunna vinasema muda sahihi wa kula na kufungulia na kufungua kinywa, kigezo ni jua kuzama, na kigezo sio adhana. Tuelewane. Lakini kwa nini adhana sasa? Wanawachuoni wametuwekea utaratibu, muadhini amebebeshwa dhima hiyo yeye. Tumeambiwa wote tufungulie kinywa kwa nidhamu maalumu. Si kila mtu ana uwezo wa kujua jua limezama au halikuzama. Kwa mfano zama za Mtume, Mtume yuko na maswahaba safarini, anawaambia maswahaba, ijdah lana, tuandalieni futari muda huo. Anas anamwambia Rasulullah, taratibu, amamaka naharu, bado mchana kweupe. Mtume anamwambia lete tufungulie. Anas anasema ya Rasulullah, taratibu, naona bado kweupe. Kwa hiyo maana yake panaweza pakawa kweupe lakini jua limezama, si ndio? Hadithi inatufundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tayari jua limekwisha zama, huo ni mwangaza tu. Wakafungulia. Kwa hiyo tufuturu kwa nidhamu tukisikia adhana. Kwa wale wenye ilmu kujua jua hapa lishazama wanaweza kufuturu. Tumefahamiana eh? Ama 12 kamili mtu kala kafuturu, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili na wao wanasema wamefunga, wanafuturu akaunga msafara, wale funga yao Sheikh imeharibika. Yuko wapi? Funga ile imeharibika. Ukifuturu kabla ya jua kuzama hata kwa dakika moja, maana yake umekula mchana wa Ramadhani na funga yako imeharibika, na unapaswa utubie Ramadhani ikisha uje ulipie hiyo siku. Swali la kwanza, si ndio? Swali la pili anauliza kuhusu wazee wa fegi, wa ma adraka mafegi. Mtu anafungua tu, anafungua na fegi, vipi? Saumu imeswihi? Ikiwa amechunga taratibu zote za funga, amefunga kama sheria ilivyoruhusu, funga yake imeswihi. Kula kwake fegi, hiyo ni dhambi nyingine. Angepiga fegi mchana tungesema funga imeharibika, lakini kapiga fegi wakati tayari muda umekwisha ingia. Sawa eh? Na hapo niwaambie Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Angalieni wavuta fegi Ramadhani masaa 12 unusu wanakaa bila kuvuta fegi, bila ya kuvuta fegi, lakini wakifungulia tu shekhe, nafsi inatetemeka hivi, nataka fegi. Maana yake nafsi tunaiendekeza, tunaweza kushindana nayo. Tutumie Ramadhani hii iwe fursa ya mtu apunguze kidogo kidogo, na mwishowe aikate kabisa hiyo fegi, kwa sababu ina madhara kwa muhusika. Pakiti ya sigara imeandikwa onyo, malizia. Uvutaji wa sigara, malizia, ni hatari kwa afya yako, alafu wewe unaendelea kuvuta. Muislamu shekhe, umefunga alafu muda jua limezama, mdomo unatoa moshi kama exhaust ya gari. Da, huo mtihani sasa, utajiletea madhara pia kwa mtindo huo. Haya, mtu wa tatu, shehe wangu hapo, wajiandae wawili, alafu tunauliza sie. Shehe wangu sogea kabisa, maana waulizaji wako wengi leo.
Mimi nauliza kuhusu wiki za Ramadhani tunaposwali tarawih. Baada ya kuswali tarawih tunaswali witri, na inasemekana, sijui kama sahihi, ninavyosikia sala ya mwisho inakuwa ni witri. Sasa kama ushaswali witri na unakwenda zako nyumbani, ile kiamu leili au tahajjud unaweza ukasali. La kwanza. La pili, nini tofauti baina hii tahajjud na kiamu leili?
Haya, asante.
Hayo ni swali.
Swali la kwanza, mtu ameswali tarawih nyuma ya imam na akahitimisha swala yake kwa swala ya witri. Je, saa 9 saa 10 akitaka kuswali tena swala za sunna za usiku anaruhusiwa haruhusiwi? Jawabu, anaruhusiwa. Kwa nini shekhe anaruhusiwa? Maulama wanatuambia Witri inamzuia witri mwenzake, haizuii swala zingine za sunna. Tumefahamiana ndugu zangu eh? Aliyeswali witri wakati wa tarawih haruhusiwi tena kuswali witri usiku wa manane. Bwana Mtume kasema la witrani fi lailatin wahida, si ruhusa kuswali witri mara mbili ndani ya usiku mmoja. Kwa kilichokatazwa kuswali witri mara mbili, lakini swala za usiku kwako ziko wazi. Ukiamka saa 10 swali raka 2 au 4 au 6 au 8 au 10, vile utakavyojaliwa, lakini usiswali tena witri kwa sababu umekwisha swali witri, na witri haikuzuii kuswali sunna zingine usiku wa manane. Witri inamzuia witri mwenzake. Nini tofauti baina ya qiyamul laili na swala ya tahajjud? Ukiangalia vizuri swala hizi mbili zinaweza zikawa zina maana moja, lakini tofauti yake ni sehemu ndogo sana. Qiyamul lail ni Kiarabu, maana yake kisimamo cha usiku. Hata salatu tarawih tunaswali wakati gani? Usiku. Kwa hiyo tarawih kisheria, kilugha na kisheria tunapaswa kuita qiyamul lail, hatupaswi? Ni qiyamul lail kwa sababu ni swala ya sunna inayoswaliwa wakati wa usiku. Sasa tofauti yake nini? Tarawih ni kisimamo cha usiku, ni qiyamul lail inayoswaliwa mwanzoni mwa usiku. Kwa hiyo swala yoyote utakayoswali ya sunna ndani ya usiku inaitwa qiyamul lail. Amma tahajjud, hii ni sunna maalum ambayo inapaswa iswaliwe usiku wa manane, tofauti na qiyamul lail ya tarawih. Sawa? Ni swala ambayo maalum Allah ameishusha kama sunna kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili impandishe daraja na hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na usiku utakapoingia we Muhammad, swali swala ya tahajjud, refusha kisimamo chako kwa kusoma Qur'an, huenda siku ya Kiyama Allah akakufufua katika daraja lililo kubwa kabisa. Kwa ufupi ni hivi, wallahu a'lam. Mzee wangu, wangapi huyu? Wanne. Umebaki wa watano. Haya, sogea hapo watano. Haya, twende. Huyu swali lake anataka aendelee ufafanuzi. Wewe utakuuliza, si ndio? Utasogea, utakuwa watano.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu naomba unitoe wasiwasi na kuwatoa wasiwasi wa wengine. Ipo kauli inayosema mwenye kuamka asubuhi hali ya kuwa na janaba, basi ameamka akiwa amefuturu. Nataka usahihi wa maneno haya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wa mjini maswali yao short and clear. Anasema kuna kauli Uswahilini, kuna kauli imesambaa ya kuwa ukiamka na janaba saumu huna. Na hili swali nishaulizwa sana. Jawabu, ukiamka na janaba, janaba iliyotokana na kuota au imetokana na tendo la ndoa la halali la mke na mume, haibatilishi funga, haiharibu funga na haifanyi funga ya mfungaji ya siku hiyo iharibike. Bibi Aisha anasema kana sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban min jima'in, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe sasa, mwalimu wetu, mtume wetu, kipenzi chetu, alfajiri ilikuwa ikimkuta tahamaki ana janaba ya jimai.
Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakoga, anaswali, anaendelea na funga. Kwa hiyo wale wanandoa waliotenda tendo la ndoa saa 9, saa 10, wakasema wajipumzishe kidogo, tahamaki 12 hiyo, tahamaki wala dhalin amin, tayari time imekusha ingia, wala msiwe na wasiwasi, funga yenu ni sahihi. Haraka kabisa mkoge janaba, mwende mkaswali swala ya alfajiri. Kwa nini shekhe? Kwa sababu tendo mmelifanya wakati wa ruhusa, tendo mmelifanya usiku wa manane, hamkulifanya baada ya alfajiri kuingia. Tumeelewana wazee? Kwa hiyo hiyo haina wasiwasi wowote. Kama ambavyo leo bachela kabanwa anafunga, akasema ajiegemeze hapa msikitini alale mpaka saa 10, alafu alivyolala tu akaota tahamaki tayari, mbengele mbengele, tena ndani ya nyumba ya Allah, anapata dhambi? Hapati dhambi, anatakiwa aenda kakoge na funga yake iko sahihi. Tumeelewana ndugu zangu eh? Ama bachela akitazama video, picha, binti kapita mbele yake hali ya kuwa kafunga, kavuta vuta hisia, mwisho kajikuta mambo tayari huko, funga yake hapo imeharibika kwa sababu kafanya kusudi. Tumeelewana wazee? Wa mwisho huyo, wa mwisho Sheikh Hamza andaa maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Je, kuna ubaya kwa mtu kusema Ramadhani karimu, na je inaweza kuingiza mtu katika shirki?
Kuna ubaya kumwambia mtu Ramadhan Karim, na hilo linaweza kumuingiza ndani ya shirki. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal imethibiti kwake, imamu ahli sunna wal jamaa, katika maimamu wanne maarufu wakubwa wenye wafuasi wengi duniani, aliulizwa, yafaa kumwambia mtu nini hukumu mtu akikwambia Eid Mubarak? Akasema, mimi sianzi kumwambia mtu maneno hayo, lakini akiniambia nitamjibu. Mtu akikwambia Ramadhan Mubarak anakusudia nini? Ni lazima tujue anakusudia nini. Au Ramadhan Karim, kama anakusudia kukuombea dua na kutakia kwa Allah Ramadhani iliyo njema na yenye kheri na baraka tele, hakuna tatizo. Waislamu tunaombea dua wakati wowote. Na wako waliosema maneno hayo Mtume na maswahaba hawajawahi kuambiana, wala maswahaba hawajawahi kuambiana. Kwa hiyo kuna makundi mawili baina ya wanawazuoni, wako waliosema hivi na wako waliosema hivi. Je, linakupeleka katika shirki? Jawabu hapana, hamna shirki hapo. Maswali tumemaliza eh? Haya, mimi naandaa kigongo sasa. Naandaa kigongo. Aje mtu atuambie mambo makuu matatu tuliyokatazwa au tulioagizwa kujizuia nazo mchana wa Ramadhani. Mfungaji ameagizwa ajizuie na mambo makuu makuu matatu. Njoo useme. Wazee wako mbele leo. Shamza. Haya, tuchague Shazizi. Aje shekhe hapo, si ndio? Aje shekhe hapo. Mambo makuu matatu. Vijana mabachela mmekaa tu, watu wazima wanawapiga bao.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumekatazwa kula, kunywa,
Ndio, ndio,
kufanya tendo la ndoa na wake zetu mchana.
Takbir, takbir. Imamu mpe bwana tende yake. Haya, swali la pili linazalika na swali hili. Vitabu vyote vinasema mfungaji anapaswa ajizuie na mambo makuu matatu: kula mchana wa Ramadhani maksudi, kunywa mchana wa Ramadhani maksudi. Na Bwana Mtume anasema atakayejisahau hali ya kuwa amefunga akala au akanywa, Na aendeleze saumu yake. Saumu yake imeswihi, ni Allah tu aliyetaka kumlisha na kumnywesha. Tumefahamiana eh? Hadithi hii inatuambia mfungaji anaweza kujisahau akatia kitu, akatia tonge wapi? Mdomoni. Uongo kweli? Au mfungaji anaweza kujisahau akajikuta amekamata maji, amekusha piga pafu zake kadhaa, au anataka kunywa akakumbuka. Uongo kweli? Yapo hayapo? Swali sasa, mambo makuu yako mangapi? Matatu. Tunakubaliana ya kuwa mfungaji anaweza kujisahau akala, mfungaji anaweza kujisahau akanywa. Je, mfungaji anaweza akajisahau kabisa kabisa akaghafilika mchana wa Ramadhani akatenda tendo la ndoa? Njoo hapo she, sasa hivi mmoja wenyewe nikisema ninamnyanyua mtu atakuwa mtihani. Umerudi tena mzee wa Sudani? Naam, jibu, angalia wale.
Hapana,
Kwa nini?
itakuwa makusudi kwa sababu hawezi kusahau akamwagiza mke wake kwamba ingia chumbani ufanye tendo la ndoa wakati amefunga.
Kwa nini hawezi kusahau? Yaani kwa nini ukubali anaweza akajisahau akala au akanywa? Hilo la tatu, si mwanadamu anaweza kusahau. Jenga hoja, kwa nini hawezi kusahau?
Hawezi kusahau kwa sababu atakuwa amefunga na anajua yeye mwenyewe kabisa amefunga.
Amechemka. Aje mtu hapo. Naam.
Hawezi kusahau kwa vile sababu wako wawili, akisahau yeye mwenzie anaweza kama.
Takbir. Takbir. Wanawachuoni wanasema suala la mtu kujisahau akajikuta kashatia matonge yake au kapiga maji, hilo linawezekana kwa sababu ni jambo la mtu binafsi, lakini tendo la ndoa ni ngumu kujisahau. Umejisahau wewe mamia sheghele, umejisahau wewe mamia sheghele, naye kasahau. Haya, aje mtu mwingine. Allah anashuhudia kabisa, babie sheghele, mamie sheghele, wamesahau kabisa, wamekuja kukumbuka baada ya kumaliza. Linawezekana? Liwezekana? Wote wawili wamepitiwa na binadamu. Inawezekana? Inawezekana? Jawabu jamani, ngumu ngumu kweli kweli. Tena wanawachuoni wanasema kwenye hili mkali ni mwanamke. Wewe unaweza ukajifanya umedata na kujizima data, yeye akwambia babu wewe vipi, si mwezi mtukufu huu bwana. Kwa hiyo mlinzi mzuri nyumbani yupo. She, uliza swali linalofuata.
Kuna swali hapa ameuliza mama tu kwa nafasi yao, anasema swala ya kablia ya alfajiri inaswaliwa baada ya adhana ya pili au adhana ya kwanza? Kwa hiyo tuwasaidie jawabu.
Raka mbili kabla alfajiri huswaliwa baada ya adhana ya pili. Raka mbili kabla ya alfajiri, ambayo Bwana Mtume anasema raka mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Hiyo huswaliwa baada ya adhana ya pili. Wallahu a'lam. Swali Shamza, napiga vigongo, jiandae. Swali na hili atajibu mtoto wa mjini tu. Kwa kuwa msafiri ameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, katoka mtu Dar es Salaam, jiji la gharama, anaelekea Mwanza na gari binafsi, kafika Singida saa 8 mchana, kachoka hoi, akaingia pahala akapata kula. Baada ya kula wakakubaliana na mkewe, tupumzike kidogo, tusiwe na haraka. Kwenye kupumzika wakataka kutenda tendo la ndoa la halali mchana kweupe mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inakubalika? Ikubaliki? Njoo ujenge hoja hapo. Safi, watu kama ndo nawataka, anakuja tu bila kuitwa. Naam.
Inakubalika
Kwa nini?
kwa sababu hapa kilichotuunganisha tendo la ndoa ni ile saumu yao na sio Kwa kuwa wao wamesharuhusiwa kula kwa kuwa ni wasafiri, basi wameruhusiwa pia na tendo la ndoa.
Ndio. Nyinyi mnasemaje? Kapata kakosa? Waliosema kakosa wangapi? Mkono juu waliosema kakosa. Shehe, hebu wafilisi kwanza. Kwa nini wanakupinga hao?
Kwa nini mnapinga? Nauliza.
Kwa nini mnapinga? Aje mtu mmoja aseme kwa nini mnapinga? Sababu kala lazima tuichangamshe. Wewe si ndio kakosea, si ndio? Haya, shehe anauliza kwa nini unampinga?
Mimi napinga kwa sababu ukiangalia kwenye aya katika Suratul Baqara pale wameruhusiwa kula.
Ndio.
Hiyo swala lingine halijaongelewa kwenye hiyo aya.
Anjo mjibu, anakwambia Suratul Baqara imemruhusu msafiri na mgonjwa kula mchana wa Ramadhani. Hakuna aya iliyosema kwa kuwa ni msafiri kula mchana Ramadhani na mambo mengine pia ruhusa. Njoo umwambie hapa, na tunamalizia, alafu mimi natoa majawabu.
Naomba nirudie nilichokisema ni kwamba huyo alioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ni aidha ni msafiri au ni mgonjwa. Sasa upande wa msafiri huyu tayari amesharuhusiwa kula, amesharuhusiwa kula chakula cha kawaida na chakula cha watu wazima, anaweza akala pia.
Naam. Jawabu. Jawabu. Jawabu, nitoe jawabu jamani. Jawabu, mke na mume ambao ni wasafiri waliochukua ruhusa ya Allah ya kula safarini, wametoka Dar na gari yao binafsi, wanaelekea Mwanza, wamefika Singida saa 8 mchana, 9 mchana, mkae mkijua asubuhi walishakunywa chai, wako safarini. Mchana wakapiga msosi wao Singida, wakasema tuchukue chumba guest house au hoteli tupumzike masaa kadhaa kwa ajili ya kupunguza uchovu. Wakaamua kabisa na kutenda tendo la ndoa la halali. Hilo halina tatizo lolote, linakubalika. Wazalamu wenzangu, kwa nini mmestuka? Sasa unajua kwa nini hao wanastuka? Wao wanaona kama dhambi, kwani wanazini? Swali la kwanza hilo, wanazini? Hawazini. Tunarudi, mfungaji amekatazwa mambo makuu mangapi? Mangapi? Haya, la kwanza kula maksudi mchana wa Ramadhani. La pili kunywa maksudi mchana wa Ramadhani. Jambo la tatu tendo la ndoa. Tendo la ndoa kwa nini imekatazwa mchana wa Ramadhani? Kwa sababu mtu kafanyaje? Kafanyaje? Sasa kama karuhusiwa kula chakula na kunywa maji, hili la tatu kwa nini mnalizuia? Acheni msimamo mkali, na hiyo ni ibada pia. Hamjui kama ibada? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa na mkewe wanapatiwa thawabu kama wametoa sadaka. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, yani mtu ayaendee matamanio yake astarehe na thawabu juu. Mtume akasema ndio. Unaonaje akaenda kuzini, anastarehe astarehe? Wakasema anastarehe. Dhambi anapata apati? Wakasema anapata. Akasema vivyo hivyo mtu akitenda tendo la halali la ndoa ni ibada na anapatiwa thawabu kana kwamba ametoa sadaka. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, kwa sababu msingi wa mambo yote aliyokatazwa ataruhusiwa kwa sababu yeye ni nani? Ni msafiri. Amepata huyu bwana.
Inawezekana mtu akabana na njaa mchana wa Ramadhani. Siku hizi kuna SGR, kuna Airbus, anaweza akasafiri mji mwingine dakika chache na akafika na akafanya mambo yoyote anayotaka kuyafanya. Je, inaruhusiwa kwa huyo aliyobanwa na njaa au anahitaji kukutana na mkewe mchana wa Ramadhani akasafiri ili apate uhalali wa kukutana na mke wake mchana wa Ramadhani?
Yaani huyu nilichoelewa mimi sasa nafafanua, mimi mtoto wa mjini nafafanua. Yaani kuna mtu anajifanya mtoto wa mjini, anataka kumchakachua Allah, ana hamu na mkewe, usiku anaona ni mbali, nafunga inamwekea usiku, akasema baby, twende Morogoro mara moja.
Ili apate uhalali wa safari, alafu afanye mambo yake mchana wa Ramadhani. Ndivyo sivyo, shehe? Haya, linakubalika shehe. Kule mwisho, wale wa mwisho mwisho tuwape fursa. Sasa wewe usiombe dua akachemka ili ukajibu wewe. Haya, fasta shehe, muda unaenda, tumebakiwa na maswali 6.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Inaruhusiwa, yani jambo lolote katika Uislamu linahukumiwa kwa nia. Kwa hiyo kwa sababu lile jambo yeye amesafiri kwa nia ya kwenda kula bata, ile ni kwamba amemchukua mke wake kwa makusudi, kwa yani nia yao ni kwenda kutenda, lakini hawakuwa na udhuru wote wa kisheria wa kusafiri.
Kwa hiyo inaruhusiwa.
Kwa nia yao ni kwenda kufanya. Kwa hiyo hiyo hairuhusiwi, itakuwa ni dhambi.
Mwanzoni umesema inaruhusiwa.
Ilianza vibaya, nimeshtuka nilipita.
Nitaka nikuulize wewe Shia nini? Maana mashia wanafatwa hizo. Wanakuambia kama saumu kwako ngumu, we tunga tu safari kilomita ngapi basi. Unaingia kwenye ruhusa. Shehe amepata?
Amepata.
Na shehe hajajibu bado, anatoa tende moja kwa moja. Wajibu kwanza. Naomba nikuulizeni swali nililoulizwa na watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Mwaka huu bado sijaulizwa, lakini kila Ramadhani wananiuliza swali la kizushi, kwa sababu pana elimu ndani yake, na mimi nakuulizeni. Au shehe, maswali ya kizushi pia yamo? Yamo eh? Niliulizwaga, shekhe, jua limezama, muadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Yule mfungaji mwanaume badala ya kuanza na tende au maji, kamfuata bibie, leta vitu na kufuturia wewe. Wallahi nimeulizwa na nimefunga. Haya maswali nimeulizwa mara kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Mwanzoni nilikuwa nachukia kuuliza, lakini nikasema hawa vijana tuende nao hivyo hivyo, tuwajibu hivyo hivyo. Wameuliza kizushi zushi na sisi tunawajibu kizushi zushi. Aje ajibu mtu hapo. Shehe njoo. Ah, huyu kashakuwahi bwana, hebu njoo. Yaani kiufupi wanaulizaga shehe, yafaa kumfuturia mke?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, inafaa
Kwa nini yafaa?
kwa sababu alizuiwa kumwingilia mke wake, kilichomzuia kumwingilia mke wake ni somo. Sasa anaruhusiwa kufuturu iwapo jua litakapozama. Sasa jua limeshazama, vyote ambavyo alizuiliwa kuvifanya ni ruksa kuvifanya.
Takbir. Takbir. Shehe mpe zawadi yake bwana. Nimewajibu Samimu watoto wa mjini, nimewajibu kidini na kimjini. Nikawaambia kidini, muda ukifika tu vyote alivyokatazwa mfungaji sasa ruhusa. Uongo kweli? Na hilo limo alimo. Lakini nikawajibu kimjini, nikaambia angalia usije ukafa. Usije ukafa kabla siku zako, watoto wa mjini. Japokuwa mtu hawezi kufa kabla siku zake. Acheni maswali haya vijana. Futuru sunna kuanza na tende, ukikosa maji, shiba, kaswali uwe wa kwako, kuku wako hakukimbii. Mtakuja kufa kabla siku zenu. Kwa hiyo nikawajibu kimjini mjini kwa sababu wameniuliza swali la kizushi na mimi nimewajibu kidini, afu nikawapiga kizushi. Mnasemaje? Simekaa sawa? Sheikh Hamza leta swali hapa. Zawadi zimebaki ngapi? Haya, zawadi zimebaki 4. Maswali mawili ya Sheikh, mawili ya kwangu, au pia na waumini tu wale ambao wana maswali vigongo waje waulize na wao. Bismillah. Naam.
Ni ibada gani mchana wa Ramadhani au usiku wa Ramadhani ukiifanya umeongeleshwa na Allah na ukiifanya umemwongelesha Allah?
Nimeona kuna watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ibada ambayo ukiifanya mchana wa Ramadhani umemuongelesha Allah na usiku wa Ramadhani pia umemuongelesha Allah ni kusoma Qur'an.
Niliona watu wakati wa khutba, si kwa sababu Saumu ni kali, wengi walikuwa wanalalala. Nikataka nimwambie imamu wakati anasema stau, kuna umuhimu wa kutoa tangazo, mliolala mkarenew wudhu. Kuna watu wanauangusha kabisa, hawajui hata kinachoendelea, alafu swala ikikimiwa wanaunganisha. Mtume anasema ukishalala tu tayari kachukue udhu. Sasa nikataka kumshangaa huyu mwamba huyu hajalala leo, maana mbona nataka kujibu swali gumu kama hili. Sheikh anasema hiyo ibada kuna moja ukiifanya wewe unamuongelesha Allah na kuna moja ukiifanya Allah anakuongelesha wewe. Haya, jibu.
Ukisoma Qur'an unamuongelesha Allah.
Sawa.
Na ukimuomba wewe unamuongelesha Allah.
Sheikh njoo ujibu, kapata hajapata? Sheikh jibu. Jamani. Sheikh, ngoja kwanza samani. Na mimi pia ni mwanafunzi wako leo nimeketi nasikiza hotuba yako. Mimi nilichokuelewa leo ulituambia ukisoma Qur'ani unamuongelesha, ukisoma Qur'ani Allah anakuongelesha wewe, ukiomba dua unamuongelesha, vice versa. Sawa. Swali limekufa, tushalitolea jibu tayari. Swali limekufa. Swali limekufa. Swali linalofuata ni kigongo. Swali linalofuata ni kigongo. Qur'ani imesema, Qur'ani imeshushwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hakika sisi tumeishusha Qur'ani hii ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Na Bwana Mtume anatuambia alipoulizwa kwa nini imekuwa ni sunna kufunga kila Jumatatu, akasema kwa sababu kuu tatu. Mosi, ni siku niliyozaliwa. Pili, ni siku niliyoshushiwa Qur'ani. Tatu, ni siku niliyopewa utume. Hadithi inaonyesha siku ya Jumatatu Qur'ani imeshushwa. Aya inaonyesha usiku wa Lailatul Qadri Qur'ani imeshushwa. Je, hamuoni kuna mgongano baina ya maneno ya mtume na maneno ya Allah? Just challenge, sikusudii kwamba kuna mgongano kweli. Mwenye kuweza aje afafanue.
Mgongano upo, lakini mgongano huu unafutwa na kauli moja kwamba Qur'an imeshuka katika Lailatul Qadr, lakini pia Qur'ani ni wahi ambao mtume ameshushiwa takribani miaka 23. Alafu hii tunakuja kuambua ndani ya usiku mmoja. Kwa hapa imekaa kaje? Qur'ani imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadr kutoka katika mbingu ya saba mpaka katika mbingu ya kwanza ya dunia, kutoka katika na kwenda kuhifadhiwa katika ubao wa Lauhil Mahfudh ndani ya usiku wa Lailatul Qadr.
Mimi sijakuelewa kabisa.
Qur'ani imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr kutoka katika mbingu ya saba mpaka katika mbingu ya kwanza na kwenda kuhifadhiwa katika ubao wa Lauhil Mahfudh.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika kipindi cha utume miaka 23 Qur'ani ilikuwa inatolewa katika mbingu ya kwanza na kushushwa duniani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kipi sahihi kwamba kimeshushwa kitabu kimeshushwa Lailatul Qadri au kimeshushwa siku ya Jumatatu?
Siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ulikuwa unazungumzia kufunga, sio Qur'ani.
Nimesema hivi, aya inasema Qur'ani imeshushwa ndani ya Lailatul Qadri. Hadithi inasema Mtume anaulizwa kwa nini Jumatatu ni sunna kufunga? Kwa nini unafunga kila Jumatatu funga za sunna? Akasema kwa sababu ni siku ambayo nimezaliwa. Mosi. Pili, ni siku ambayo nimeshushiwa Qur'ani. Tatu, ni siku ambayo nimetumwa rasmi, nimepewa utume. Hadithi inaeleza miongoni mwa sababu zinazompelekea mtume wetu kufunga kila Jumatatu, Qur'ani imeshushwa kwake siku ya Jumatatu. Aya inasema Qur'ani imeshushwa ndani ya Lailatul Qadri. Hauoni pana mgongano? Fafanua mzee.
Mtu aje anisaidie inshallah.
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Na aje mtu hapo, njoo wewe. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wangu naweza nikalijibu kama ifuatavyo hili swali. Kuna masiku 10 ambayo ndani yake inapatikana Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Qadr inaweza ikawa labda Jumamosi, Jumapili ama Jumatatu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alishushiwa ndani ya siku, alishushiwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, lakini nadhani ilikuwa ni Jumatatu.
Haya, amejitahidi lakini amechemsha. Wewe mwenye jezi njoo, tutaona mzee wa jezi hapa. Na hili swali kwa sababu ni gumu, mtu ataondoka na tende, ataondoka na nauli ukiweza. Sogea hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utofauti wa swali hilo, tofauti wake unakuja hivi. Qur'ani imeshushwa.
Naam, endelea.
Naomba niwekee vizuri swali hili niweze kufafanua.
Swali eh? Aya inasema Qur'ani imeshushwa usiku wa Lailatul Qadri. Hadithi inasema Mtume kasema nafunga kila Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo nimezaliwa na ni siku ambayo nimepewa utume rasmi na ni siku ambayo nimeshushiwa Qur'ani. Hauoni maneno ya Mungu na mtume yanagongana?
Kugongana kwa maneno hayo ina maana siku ya kushushwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko ile siku ya Jumatatu aliyoshushiwa Mtume, kwa sababu ina maana faida.
Au waandishi wa habari, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Au waandishi wa habari hujui wabaya sana hao. Hawa watakutoa kwenye mtandao, nasema kwamba swali lilowatoa jasho Waislamu msikiti fulani.
Faida ya kushushwa mwezi wa Ramadhani Qur'ani, na maana nguvu yake ni kwa sababu kushushwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko ina maana inaambatana na ni bora kushushwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani,
Mgosi Mgosi umejitahidi. Mgosi umejitahidi.
kushushwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani imeshushwa kwa sababu ni bora kuliko usiku mmoja, ni bora kuliko mwezi 1000.
Asante, umejitahidi. Takbir. Twende huko mwisho mwisho, uko ndani ndani, uko ndani ndani, msiseme mmeonewa. Hamna mtu uko ndani ndani. Sogea sasa, sogeni. Haya, anaiwahi mic hiyo katika wale wa nani? Wewe hujajibu bado eh? Sheka hapo. Anaweza kuchemka, swali gumu hili. Maiki, maiki Sheikh, msogezee maiki huyo. Huyo mrefu kidogo. Sasa ukaa geukia kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wangu mimi naona kama hakuna mgongano wowote,
Na hizi usogeze huku. Aha.
sababu aya ya Qur'ani tafsiri yake ilikuwa nakuja ni hadithi ya Mtume.
Ndio.
Mtume ndio alikuwa na tafsiri aya ya Qur'ani. Qur'ani ilishushwa zamani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizo siku 10 za mwisho, na Mtume huku kwenye hadithi yake anaongelea kwamba alishushwa Qur'ani, ameshushiwa Qur'ani Jumatatu. Ni kusema kwenye hizo siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika hizo 10 siku yenye tarehe yenyewe Mtume mwenyewe ilimpita. Kisha tarehe kumpita, Mtume mwenyewe atafuta hiyo tarehe kwenye 21, 23, 25, 27, 29. Na kwenye hizo tarehe
Wewe ukimwona mtu anapiga mpaka kalenda akishachemka. Umechemka, njoo wewe. Yaani mtu anayejua hapa short and clear tu. Tutaona leo anaujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mimi kwangu mimi naona hakuna mgongano wowote kwa sababu aya inasema Qur'ani imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr, lakini Mtume anasema kwamba siku ya Jumatatu ndipo aliposhushiwa Qur'ani. Ni kwamba hakuna mgongano kwa sababu hatujawekewa bayana kwamba ule usiku wa Lailatul Qadr ilikuwa ni Ijumaa ngapi. Sasa yawezekana hiyo hiyo Jumatatu ndio ilikuwa usiku wa Lailatul Qadr.
Amechemsha
Hapa hakuna kujibu Sheikh.
eh?
Hakuna wape jibu.
Hapa anaipatia na kilo moja ya tende na shilingi 10,000 nauli.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ameteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa cheo, si ndio? Na Mtume anasema yeye ni siku ya Jumatatu, kwamba Qur'ani nzima ilishushwa kwa pamoja ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, na Mtume yeye wahyi mwanzo alishushiwa siku ya Jumatatu katika Jabal Hira. Salamu.
Mmemwelewa? Kaeleweka Shamsi?
Kashaeleweka, labda
Wewe unaambiwa hivi, usimdharau mtu. Hivi ukimwona sasa hivi anaonekana brother man, hebu sogea kwanza. Brother man so brother man, mpe mic. Brother man so brother man. Sasa hebu rudia tena, wewe brother man so brother man. Hebu rudia tena. Sasa mnashangaa nini? Kwani brother maana yake nini Kiswahili? Meni. Sasa kaka wa kiume. Sasa unakataje? Takbiri. Haya. Huyu bwana anasema hakuna mgongano. Kwanza hapa kapatia. Pili, anasema aya iko sawa na hadithi iko sawa. Aya inasema Qur'ani nzima juzuu 30 sura 114 aya 6626 jumla jumla zimeshushwa kutoka katika Lauhul Mahfudh mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia ikiwa tayari. Ndio inna anzalnahu fi lailatul qadri, maana yake Qur'ani nzima tumeishusha kutoka katika Lauhul Mahfudh mbingu ya saba hadi mbingu ya dunia. Ilikuwa ni usiku mchana? Ulikuwa usiku mchana? Usiku wa Lailatul Qadri. Sasa Qur'ani inaanza kushuka rasmi sasa chini kwa Mtume. Iqra, ndio sura ya kwanza imeshuka siku ya Jumatatu, mchana wa Jumatatu. Hakuna mgongano. Mwamba yuko vizuri. Ukimwona hivi unaweza kufikiri yo ya, unamwona eh? Hebu mpe zawadi bwana, mpe 10,000 na mpe na tende. Kwa hiyo Waislamu, elimu hiyo ichukueni hiyo. Lailatul Qadri imeshushwa nzima nzima kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia. Sasa si ikaanza kushuka kwa muda wa miaka 23, si ndio? Kidogo kidogo. Siku ya kwanza, mchana wa kwanza kushushwa huko ardhini siku ya Jumatatu. Imewatoa jasho. Shamza, lingine watoe jasho hawa jamaa. Tumebakisha maswali mangapi?
matatu.
Matatu. Au tumruhusu muumini moja. Jamani, muumini moja mwenye kigongo aje aulize waumini wenzake swali la kielimu ndani ya Ramadhani. Yupo? Haya bwana. Sheikh ananyanyuka taratibu na tasbihi yake. Inaonekana ataumiza watu leo. Uliza wewe, wajibu wao. Sio uniulize mimi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Swali langu linasema hivi: tunaambiwa kwamba hakuna anayefahamu ghaibu isipokuwa Allah peke yake. Sasa na matendo yetu sisi wanadamu, usimamizi umewekwa kwa malaika. Sasa na nia, tumeambiwa innamal a'malu binniyat, na Mtume akasema kwamba nia inapatikana moyoni. Swali langu kwamba hakuna anayefahamu ghaibu isipokuwa Allah, na malaika manake wanaingia kwa wasiofahamu ghaibu.
Na ile nia maanake ni kitu ambacho kilichofichikana katika moyo. Sasa inapofikia ile nia, mtu labda ananuia kwa ajili ya kufunga Ramadhani, hawa malaika wanaandika andika vipi?
Kaeleweka eh? Haya, kaa hapa hapa. Shehe, wewe ndio unatakiwa ujibu swali lako. Swali lake Qur'an nasema hakuna ajuaye ghaibu illa Allah. Sawa? Ibada ya funga ni ibada ambayo iko moyoni, sawa? Mtu usiku anatia nia, bimaana anaazimia na kukusudia moyoni, kesho naamka na funga ya fardhi, sawa? Malaika watakuandikia vipi thawabu wewe wakati nia iko moyoni na ulinuia moyoni? Wao hawawezi kujua ya moyoni, watakuandikia vipi kwamba huyu leo kapata thawabu kwa sababu kafunga? Wanajuaje umefunga? Swali kama mtoto wa mjini unamtoa kabisa knockout.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Mimi nitalijibu hili swali kurejea hotuba ya shehe wetu hapa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala analipa matendo yote isipokuwa kupitia hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba swaumu ni yake yeye na atalipa yeye mwenyewe.
Da, tushajibu hivyo. Haya. Shehe njoo. Wewe mwenye swali, wewe ndio shehe leo. Bado hajajibu. Da, mwamba anasema bado hujajibu. Kazi ipo leo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Malaika hawafanyi, malaika wanachokifanya ni wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitendo cha kuandika wao thawabu ama dhambi ni wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo jibu ni kwamba Allah ndo anawaambia hapa andika, hapa usiandike.
Nia naam,
Ndio maana yake nilivyomuelewa mimi, simsaidii.
ndio hivyo hivyo.
Haya, njoo useme. Huyo mwamba kama hataki vile.
Kuna kapata nusu.
Sasa malizia nusu ya pili wewe.
Tenda hapa nani?
Malizia nusu ya pili.
Shehe anauliza tena anapata nani?
Anauliza tenda anapata nani? Shehe muuliza swali au aliyejibu nusu? Huyu shehe wa mjini, twende. Nusu ya pili nini? Nijibu kabisa swali ili tumalize muda.
Bwana akasema, akapita kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kashasema kwamba la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sahihi. Lakini kwa mafundisho yetu sisi tunafundishwa na tunasikia mashehe wakisema kwamba hawafahamu ghaibu. Sasa hii kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anawaambia andika hili, andika hili, anawaamrisha katika utekelezaji. Hapa katika nia, anapokuwa ametia nia kwamba Mungu mwenyewe ndo anakuja automatically anamwambia na wewe andikie huyu kwa kila mmoja, kama alivyojibu. Bwana akasema kwamba kajibu nusu.
Gari kabisa kachukua. Gari yangu.
Kiuhalisia ni kwamba kajibu nusu, lakini ukamilifu wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna msemo unaosema kwamba Mungu akikupa kilema maana yake lazima akupe
Na akili.
nini? Na mwendo. Sasa hawa malaika maalum ambao waliwakilishwa kwa ajili ya kuandika haya mema au mabaya, maanake Mwenyezi Mungu mwenyewe tayari kishawafundisha namna ya kufanya na kishawapa elimu hiyo. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo kapata nusu. Tunampa tende. Hebu waambie Waislamu tende ya nani? Ya shehe au muulizaji au muulizwaji?
Hilo swali
Kwa kuwa Sheikh kasema muumini kapata nusu, basi tumpe muumini. Au unasemaje? Haya, tunampa muumini. Hapa tumebakisha manani ngapi? Eh bwana, umeondoka na mbili. Sasa ufanye maarifa na shehe wako naye, si unajua. Tumebakisha maswali mawili jamani. Sheikh Hamza uliza moja. Fasta tuokoe muda, nataka nipande juu tutoe tangazo moja kali sana hapa ya kuwaita Waislamu kwenye mambo ya Qur'an tupate thawabu inshallah. Sheikh anasema niulize mimi. Nani anaweza kutuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama maisha yake yote alijaliwa kufunga Ramadhani ngapi? Njoo hapa, simwangalii sura mtu. Anaiwezaje? Mtoto du, tari sana. Mtoto huyo. Haya, geuka, geuka kule.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mimi ninavyojua, nilivyofundishwa na wazazi wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9.
Takbir. Da. Bwana she, leta hizi. Hizi zote mbili basi, swali limeishia hapo. Ili hapa bala kwako, ili mwambie ustazi nimejua faida kunifundisha. Yuko wapi? Njoo mpe mwenyewe. Mwambie hapa mpe njoo ustazi. Ustazi. Haya bwana, ustazi anapata zawadi duniani, sijui akhera itakuwaje. Ustazi hongera bwana. Haya, toa salamu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, mkae. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake amejaliwa kufunga Ramadhani 9. Ya 10 amekuwa tayari amekushaondoka duniani. Tuko pamoja Waislamu? Inshallah Ijumaa zote ndani ya Ramadhani tutakuwa tuna kipindi kama hichi cha maswali na majibu, mimi na Sheikh Hamza, na Ijumaa ijayo nitakuwa mimi hapa mimbarini, tutaendeleza tena hili jambo, na siku ambayo sitokuwepo ndani ya Ramadhani Sheikh ataendeleza kama kawaida, ili kile kipindi ambacho tungeenda kula lunch tukitumie tufaidishane mawili matatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko pamoja Waislamu?